Karibu tena moja kwa moja katika kitengo chetu kingine ambacho ni kitengo cha mahojiano, na si mahojiano tu bali ni mahojiano ya siasa, ambapo viongozi mbalimbali wamezidi kukemea mashambulizi dhidi ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Mchanganuzi wa masuala ya siasa Mohamed Omoro amesikitishwa na mashambulizi hayo, akisema Kenya hakuna uhuru wa kujieleza. Kwa mengi zaidi, mwanahabari wetu Branford Namure aliweza kumhoji mchanganuzi huyo.
Runinga ya Magharibi, hujambo na karibu. Tuangazie maswala ya kisiasa Jumatatu hii ya leo, ambapo tutaangazia siasa za juma lililopita limekuwa vipi. Limekuwa ni juma ambalo limekuwa na maswala tena. Rais William Ruto amekuwa Mlima Kenya akaweza kuhitimisha ile ambayo ilikuwa ni ziara yake ya siku 6 eneo hilo. Hapo jana tukamwona aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua akishambuliwa na watu wasiojulikana, Gachagua akisema kwamba anamtuhumu vikali sana Rais William Ruto kwa kuongoza mashambulizi yale. Gavana Nairobi Sakaja pia alikuwemo kule akisema kwamba pia Sakaja pia anashutumiwa. Haya yote yanajiri baada ya Justin Muturi ambaye alikuwa ni waziri wa utumishi wa umma kusema kwamba Rais William Ruto ndiye ambaye anauongoza taifa kwa njia ambayo ni njia haifai. Tuko hapa naye Mohamed Omoro katika masuala ya siasa, tutakuwa tunajaribu kuchanganua na kueleza masuala haya yote yanakwenda vipi. Karibu sana Omoro.
Yes.
Tuanze tukiangazia ile ambalo tumeweza kushuhudia pale jana. Ni jambo ambalo hatutarajii kuweza kufanyika katika taifa la Kenya sasa hivi. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alitarajiwa kuhudhuria ibada Jumapili katika kanisa la PCEA kule Kasarani. Vijana wetu, watu wasiojulikana, wakavamia ibada ile. Lengo lao lilikuwa ni moja, kumzuia Gachagua kuzungumza. Ni vipi tumefika hapa kwamba aliyekuwa naibu wa rais sasa hivi hapewi nafasi yote ya kuweza kusema jambo humu nchini?
Kwanza kabisa lazima tuanze na kukilaani kile kitendo, kwa sababu huyu naibu wa rais aliyekuwa naibu wa rais, apart from yeye kuwa former deputy president, lakini pia ni Mkenya na ana zile haki kikatiba za kama Mkenya mwingine yote.
No.
So ana haki ya kutangamana, ana haki ya kuhudhuria maombi yoyote katika kanisa ama dini yoyote. So kile kitendo ambacho kilifanyika pale lazima kilaaniwe, na pia lazima tuambie, we must call out our security officers, kwa sababu ukitaka kujua ya kwamba kile kitendo huenda kilikuwa sanctioned na serikali, wakati kile kitendo kilifanyika, hata masaa mawili matatu baadaye hakuna ofisa mmoja wa polisi ambaye alifika pale kuangalia yale yaliyokuwa yakitendeka hapo.
No. Alifika kule. No.
So hiyo kitendo kama hicho inafaa kilaaniwe, na tuseme ya kwamba maofisa wetu wa usalama na specifically the Inspector General of Police au achunge Wakenya wowote irrespective of their political affiliation, kwa sababu pale sioni yale madhambi ama ule ubaya ambayo Mheshimiwa Gachagua alikuwa amefanya pale.
No. No.
Alikuwa ameenda kuhudhuria maombi. It is the responsibility of the Kenyan police to provide security to every Kenyan irrespective of their political affiliation.
Na si mara ya kwanza tunaona Gachagua akishambuliwa.
Yes.
Tangu tu kubanduliwa kwake amekuwa akisumbuliwa kila kuchao.
Yes.
Alisumbuliwa kule Limuru, Kiambu, hapo jana pale Kasarani. Ni swala ambalo tunajiuliza, wale ambao ni wandani wake Gachagua wameweza kusema Gachagua ni mpenda amani.
Yes. Yes.
Baada ya kubanduliwa, Gachagua aliambia wandani wake na wafuasi wake hakuna haja ya vurugu. Mbona serikali bado inamfuata?
Na unajua clearly hiyo inamaanisha ya kwamba ni serikali ambayo iko na mkono wake ndani ya hizo attacks, kwa sababu ukikumbuka pale mahali Gachagua alikuwa attacked kule kwa Matanga, kufikia sasa hivi hatujaona mtu yeyote ambaye amekamatwa na polisi.
Naam. Naam.
Polisi walisema watafanya uchunguzi. Up to now nothing has happened. Jana kufikia saa hizi idara ya polisi haija issue any statement concerning what happened. So inamaanisha ya kwamba polisi wanafanya kazi kwa kuegemea mirengo fulani ya kisiasa, ambayo na ofisi ya Inspector General wa Polisi ni ofisi huru ambayo inafaa ifanyie kila mwananchi kazi vile inavyofaa.
Naam. Naam.
Na hii ukiangalia, tumeanza kuona Inspector General wa Polisi pia anaingia katika mikutano za kisiasa, anapewa nafasi ya kuzungumza kwenye mikutano za kisiasa.
Naam.
It is against the law, it is against the spirit of our constitution. So tunaomba Mheshimiwa IG, tafadhali fanya kazi yako, wacha kazi ya wanasiasa iwe ya wanasiasa, Fanya kazi yako bila kushurutishwa, linda Mkenya yoyote kulingana na vile kile kiapo ambacho wewe ulikichukua.
Na haya yanajiri tu baada ya Rais William Ruto na wandani wake kuweza kukamilisha ziara yao Mlima Kenya. Ni ziara ambayo hatukuona vurugu yoyote licha ya baadhi ya watu kuweza kukataa serikali ile waziwazi. Tuliona kule Embu wakisema Ruto must go, wakikataa masuala ya Rais William Ruto. Rais aliona nini Mlima Kenya? Kilichomlazimu ni kwamba aendelee kumfuata aliyekuwa naibu wake.
Unajua hii ziara ya Mheshimiwa Rais Mlima Kenya ilifanywa tofauti sana na zile ziara zingine za Mheshimiwa Rais, kwa sababu ukiangalia kuna maeneo fulani ambayo yalikuwa yamepangwa ya kwamba Mheshimiwa Rais atahudhuria, lakini kwa sababu ya mambo ya ile reception walibadilisha.
Naam.
Eneo kama lile la eneo bunge la Mathira, Mheshimiwa Rais alikuwa amepangiwa kuenda pale kufungua ama kuzindua miradi fulani, lakini kwa intelligence wakati ilimwambia kwamba hilo eneo kutakuwa na hostility, wakaamua kufanya nini?
Naam. Naam.
Wakaamua kutoenda pale. Maybe yale yalichangia hii hasira yote ambayo ilifanya mpaka Mheshimiwa Gachagua akaenda kukua attacked katika kanisa.
Naam. Na tulimsikia rais akisema kwamba yeye uandani wake na watu wa Mlima Kenya hauwezi kutenganishwa. Hadi alisema kwamba yeye ndiye kingpin wa ile eneo la Mlima Kenya.
Unajua sasa matamshi ya kisiasa, mwanasiasa huzungumza kitu chochote, lakini rais mwenyewe anajua yale makaribisho ambayo alikuwa nayo wakati wa 2022 yamekuwa tofauti sana na makaribisho ambayo rais amekuwa nayo katika hii ziara yake.
No. No. Kwa hivyo kuondolewa kwa Gachagua labda kwa njia nyingine imeweza kuathiri ile uhusiano wa rais na watu wa Mlima Kenya.
Ulisikia wakati mheshimiwa mjumbe wa wengi katika National Assembly Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akizomewa na watu kule Nyandarua, na ule ujumbe ambao ulipokuwa unatoka walikuwa wanasema msaliti wa Munyoro, msaliti wa Munyoro.
Kimani Ichung'wah. Kule Nyandarua. Naam.
So hiyo inamaanisha ya kwamba kuna zile hisia ambazo ziko pale katika eneo la mlima kutokamana na ule kuondolewa kwa Mheshimiwa Gachagua.
Naam. Na Justin Muturi amefutwa kazi na Rais William Ruto. Baada ya kuweza kufutwa tu kazi, Muturi amesema kwamba Rais William Ruto anaongoza baraza la mawaziri, akaweza kumfananisha na yule hayati aliyekuwa rais mstaafu Daniel Arap Moi. Anafananisha kwamba uongozi wa Rais William Ruto na wa Moi hauna tofauti yoyote. Swala hili linamwacha Rais William Ruto katika picha gani taifa hili?
Unajua yale ambayo Mheshimiwa Muturi anayasema ni yale ambayo Mheshimiwa Gachagua aliyasema wakati mmoja, Wakenya wakadhania ya kwamba alikuwa anadanganya.
Naam.
The only problem ambayo sikubaliane nayo na Mheshimiwa Muturi ni the timing.
Naam.
Kwa sababu yeye alijaribu kushurutishwa according to him kuweka sahihi kwenye kandarasi ambazo hazielewi.
Naam.
Na yale ambayo anayasema kuna mengi zaidi ambayo yako katika ambayo yanaendelea katika hii serikali na mawaziri wameogopa kuyasema.
Naam.
So hii inamaanisha ya kwamba clearly there is no independence kwa hiyo cabinet.
Naam.
Na hiyo inaweza onekana jinsi utendakazi unavyofanyika. Sababu umeona for the first time in history, umeona ya kwamba hakuna waziri ambaye ako huru katika wizara yake anaweza fanya kazi bila interference ya State House.
Naam. Ya State House.
So yale ambayo Mheshimiwa Muturi anayasema ni ya ukweli na inaonyesha ya kwamba Mheshimiwa William Ruto, na unakumbuka Mheshimiwa William Ruto in his own words alisema ya kwamba kwa hizo wizara zote yeye anajua maneno yanaendelea kuliko hata mawaziri na makatibu wa kudumu.
Naam. Wale wenye wako pale ndani.
So inamaanisha ya kwamba he has control everywhere katika hizo wizara.
Naam.
So what Mheshimiwa Muturi is saying is true, but what is wrong is timing.
Naam.
Yeah.
Na tukimalizia tu tuongezie kuhusu uhuru wa kujieleza humu nchini.
Yes.
Tumeweza kuona shule ya wasichana ya Butere wakianza kukatazwa kwamba hawawezi kuperform play yao katika ngazi ya kitaifa kwa sababu inakejeli taifa na itaonyesha sura mbaya sana kwa yule ambaye ni mama wa taifa, yule ambaye ni mke wake Bi Rachel Ruto.
Yes. Yes. Yes.
Labda Wakenya wana uhuru wa kujieleza jinsi ambavyo wanahitaji.
Uhuru bado we are not yet there. Ile lugha ambayo tulikuwa nayo 1963 wakati tulikuwa na tukinyakua uhuru 1964 na watu wakaanza kusema not yet uhuru, bado hatujafika hapo, kwa sababu umeona watu wakihangaishwa kwa sababu hawaelewani na mirengo fulani ya kisiasa.
Naam.
Umeona watu wakiwekewa makesi kwa Kwa sababu wako upande wa upinzani, alafu baadaye ya watu kuingia serikalini hizo kesi zinaondolewa.
Naam.
So bado hatujapata ule uhuru ambao katiba yetu inazungumzia.
Inajalisha tu uko upande gani.
Inajalisha uko upande gani, na nakwambia ukiwa upande fulani, kwa sababu kuna watu ambao wanafanya makosa wakiwa upande fulani, wakirejea wakurosi waende upande mwingine, wanakuwa wasafi, wanakuwa weupe kama pamba.
Naam.
Inamaanisha ya kwamba in this country you can commit a crime ukiwa upinzani, ukiingia kwa serikali and then get away with that crime.
Naam.
So bado uhuru bado hatujafikia pale.
Naam.
Yeah.
Na mtazamaji, hayo yamekuwa ni maoni yake Mohamed Omoro katika siasa zetu Jumatatu hii ya leo Ijumaa. Tutakuwa tunakuandalia makala zaidi kuhusiana na masuala ya siasa taifa letu la Kenya, hasa mkoa wa Magharibi. Niite Branford Amure, endelea kutazama runinga hii ya Magharibi.